هذا علي، هذا القسيم.
Uadilifu ambayo ni kuweka kila kitu mahala pake, na ihsani ni kufanya kitu cha ziada, ukatoa cha ziada, ambacho tulitoa mfano, tumeamrishwa kutoa zakatul fitr ambayo ni kilo 3 ya chakula kinachotumika katika mji. Lakini wewe kwa wema wako na kwa ihsani yako ukampa maskini yule kilo 3 za unga, kisha ukampa na usafiri, ukamwongezea na hela ya kununua mkaa ili aweze kupika ugali ule au mchele ule au upike wali, ukampa na hela ya mkaa, ukampa na hela ya mafuta mathalan, na ukampa na hela ya chumvi. Hivi vitu vya ziada hivi havijaja katika amri ya zakatul fitr, bali wewe umefanya al-ihsan. Na tukaelezea kwa urefu kuwa kitendo hiki cha kutoa ziada al-ihsan, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi, wakati mwingine yanazidi hata ile wajibu ambayo uliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wajibu ni kama vile umesukumwa, na wajibu inahitaji nia na vitu chungu mzima. Huenda Mungu akakuona ni baada ya msukumo ndio katoa, lakini kitendo cha kutoa vitu vya ziada al-ihsan ni kwa matakwa yako mwenyewe, ni kwa hiari yako, ni kwa mapenzi yako wewe. Sasa hicho utakachokitoa kwa mapenzi yako wewe kinakuwa kina uzito zaidi kuliko kile ambacho umesukumwa. Sasa tukasema vitu viwili hivi ni vielelezo vya jamii iliyokuwa hai, ni vielelezo vya umoja na ni vielelezo vya mapenzi na maelewano na kusaidiana, ambavyo ndio msingi na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.